Tumekuwa tukiona wale watoto ambao wanavaa reflector, si ndio? I think wanawasaidia watoto wengine kwa ajili ya kuvuka, si ndio? Wale watoto ni mnatumia vigezo gani kuwachagua na mnawapaga elimu gani?
Asante sana, ngoja ni hilo nilijibu mimi.
Ndio.
Kwanza kabla hatujawafikia kuwapa vile vibao vya kuvusha, tunatoa kwanza elimu.
Mm. Mm.
Tunatoa elimu na tumeenda katika shule hizi zilizokuwa kando kando mwa barabara.
Mm.
Tumefika kwanza, tumetoa elimu kwa walimu na kwa watoto wale.
Mm.
Ule mpango ule ni mpango maalum Junior Patrol, yani mpango wa watoto kuvushana wao kwa wao.
Mm. Mm.
Kama unavyojua jeshi la polisi haliwezi kufika katika shule zote.
Ndio.
Kwa hiyo ukaja na mpango huo, mpango maalum. Kwa hiyo tunafika shuleni kwanza kuwafundisha namna sahihi ya kutembea barabarani, ya kuvuka sehemu salama, lakini pia matumizi ya vile vibao vya kuvushana wao kwa wao.
Mm. Mm.
Na kwa kufanya vile, kwa kweli tunawajenga wale watoto wao wenyewe kwanza.
Mm.
Wanaelewa kwanza zile alama kwamba stop na gari inatakiwa isimame, na gari inatakiwa isimame wapi. Maana mara nyingi utaona katika maeneo yenye vivuko vile vya watembea kwa miguu ndio wamekuwa wakisimama pale karibu na shule.
Mm.
Na tunawaelekeza gari inatakiwa isimame hapa kwenye mstari.
Mm.
Kwa hiyo kwa kumuelekeza leo, lakini mtoto huyu kesho ni dereva.
Ndio.
Kwa hiyo atajua kwamba leo naendesha gari, wakati ule nilipokuwa shule nilikuwa nafundishwa hivi na hivi, kumbe inatakiwa nisimame hapa na kuvuka tunatakiwa tuvuke hivi.
Mm. Mm. Naam.
Tunavuka kwa uharaka lakini tusikimbie. Maana kukimbia unaweza kuleta athari.
Mm. Athari. Ndio.
Kwa hiyo wale watoto tunawaandaa na tunawafundisha na tunawatembelea mara kwa mara kuhakikisha kwamba wanatumia barabara vizuri wanapovushana wao kwa wao.
Mm. Sawa kabisa. Msikilizaji, kama ndo kwanza unafungua redio yako, tuko katika kipengele cha usalama barabarani Kill Breakfast Show, bado mpaka saa 4 kamili za asubuhi. Niko na mratibu mwandamizi wa polisi Zauda Mohamed ambaye ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro, lakini vile vile niko na Koplo Saum Rajabu kutoka kitengo cha elimu kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Kilimanjaro. Unao nafasi vile vile ya kupiga simu hivi sasa kupitia namba yetu hapa studio uweze kuuliza swali lolote kwa RTO Zauda Mohamed ama Koplo Saum Rajabu ili liweze kujibiwa kabla hatujahitimisha kipindi chetu cha hii leo. Habari ya asubuhi.
Salama vipi?
Nzuri sana. Ongea na nani kutoka wapi?
Ongea na Ramadhani Kaluka kutoka wilaya ya Mwanga.
Karibu sana Ramadhan. Una swali lolote kwa Koplo?
Nilikuwa na swali lolote tu, nilikuwa naomba afande kidogo anisaidie.
Ndio.
Kuna hawa wenzetu wa gari moshi.
Mm.
Hawa wenzetu wa gari moshi wao kwa kuwa sheria inawalinda wanaenda mwendo kasi sehemu za watu, yani kama mfano hapa wilaya ya Mwanga kuna barabara ya lami na reli iko karibu karibu.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukasikia labda ukasikiliza ukaona kabisa gari hamna, lakini sababu sauti zinachanganya sasa magari ya lami na gari moshi.
Mm.
Kwa hiyo unaweza wakati unavuka tu ukashangaa kitu hicho hapo, kwa kuwa wao sheria inawalinda wao hawajali kwamba wala wapige honi wala hapa tuko sehemu tushafika, labda reli iko karibu na watu, kwa hiyo tupige honi, kuna watoto, kuna watu wanaruka. Wao ni mwendo ni huo huo moja kwa moja tu, hawaangalii kwamba hapa ni watu wala nini wala honi hamna. Sasa nilikuwa naomba afande kidogo anisaidie nani, kwa sababu yeye kidogo anaweza kaelewa sheria
Mm. Mm.
kwamba sasa hawa watu nao ambao wana ukigongwa na treni wewe unaambiwa eti kwamba treni imekugonga,
Mm.
na nahisi kwamba watu wanaogongwa ni wengi sana, kwa sababu tu sasa mtu anaogopa kushtaki kwa sababu utaenda polisi na watu utaambiwa umegonga treni. Kwa hiyo mtu labda anagongwa anazikwa, hapana, anakuwa kilema, kwa sababu wao sheria inawalinda. Maana kwenye kivuko wako mwendo kasi, hamna honi, hamna nini kwenye kona, kwenye kama hivi mfano kwenye watu hivi, kama mfano kuna muda reli imepita kwenye watu kama Mwanga hapa, wao ni mwendo kasi tu, hapigi honi wala nini, sasa tu kitu kinakuja moja, yani ni vumbi tu, mwendo unakuwa ni mwendo mkubwa sana.
Mm. Mm.
Kwa nini wao wasione kwamba sasa kwenye watu wao wanapunguza mwendo na honi, na kwenye kivuko pia wapunguze mwendo?
Sawa kabisa.
Ndio maana nahisi kama watu wanagonga wengi, isipokuwa wanaogopa kwenda sehemu yetu kwenye sheria, kwa sababu sheria ya dereva na treni analindwa na sheria yao huko nani ya hiyo shirika.
Sawa kabisa. Asante sana kwa kuendelea kutusikiliza.
Asante sana.
Ndio.
Kwa kweli namshukuru kaka Ramadhani kutoka kule wilaya ya Mwanga kwa swali zuri, na sisi tunalichukua tutawafikishia wahusika.
Mm.
Kwa kweli sio sahihi kwa treni inapokaribia makutano ya barabara.
Mm.
Kwanza kabisa inatakiwa ipige honi, lakini katika makutano yale kunatakiwa kuwe na wale wasimamizi Wanakuwa na vibendera kuashiria watu wengine, kwa sababu kama anaposema eneo hilo barabara kuu pale, lazima wale watu wawepo.
Mm.
Na mimi nimwambie tu nalichukua na nitakutana nao mamlaka husika. Na kama hawafanyi hivyo basi wafanye hivyo, kwa sababu tulishawahi kuwakaa nao na kuwaambia, lakini tutafuatilia.
Sawa kabisa.
Tutafuatilia, lengo kuu likiwa ni kuepusha hizi ajali zinazotokea.
87.5 Kili FM.
Present.